Sio mimba. Sio mimba haiwezi kufanya kwa kuchoma. Unachoma nguo zangu. Ah, mimi nafanya nini sasa? Mimi nafanya nini? Eh? Ah, hii sio kweli. Ah, hii sio kweli, sio mimba. Wewe una visa.
Thubutu. Jaribu uone. Ah! Niache! Ah! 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 Unaniona?
Wewe. Unajua nitakuzingua, unajua nitakuzingua. Nitakuja kukuua wewe. Wewe. Sogea huko. Mimba gani ndio kwa tena mimba gani hilo? Mimba gani hilo? Mimi naamini kuna kutaniwa. Mama, mimi sielewi. Hali yake mbaya sana mke wangu amedondoka, hali yake mbaya sana mamangu. Naomba twende ukanisaidie mama. Tafadhali.
We Sultani, una matatizo gani? Mbona umekuja umenivalia dira?
Ni story ndefu mamangu. Nakuomba mamangu, nakuomba inuka mamangu. Nakuomba.
Sasa ndio hivyo umenivalia dira kisa cha ameanza lini kazini?
Inuka twende mama, hali yake mbaya sana naomba twende. Ah, unajua mke wangu unavyonichukua chukua hivi, mimi najua tu mtoto atakayetoka na mimi mtupu. Mimi mtupu yani. Kwa sababu mimi nagonga kopi. Yaani yenyewe kabisa ndio mimi mtupu atakayetoka mtoto. Lazima afanane na mimi.
Acha kufanana na Elia, afanane na wewe. Hilo sahau.
Lakini mimi ndio babake, kwa hiyo lazima afanane na mimi huyo. Huyo mtoto afanane na mimi mtupu yani.
Sikiza kwambie. Acha kujipa imani na moyo. Huyu mtoto lazima afanane na Elia. Unajua mapenzi yangu mimi na Elia? Unajua? Sasa iwe mwanzo na mwisho kusema huyu mtoto akitoka sura anafanana na mimi. Huyu lazima afanane na Elia.
Oh, huyo. What? Mke wangu, mama kama Mandonga. Ah! Ah, Mandonga kabisa mama. Ah! Ah! Anafanana na mimi, mimi ndo babake. Anafanana na babake. Anafanana na mimi hapa.
Hizo staili gani? Dela hilo. Yaani umekuwa kama wale katuni wale wakiganda hivi wanagandishwa na dela lake. Yaani unapiga picha. Jana umekuja na kitambi nyumbani usiku. Leo tena ndugu yangu umepatwa na nini?
Sikia, sikia. Shemeji yako anaumwa sana, Kinoge anaumwa sana. Na ninavyokuambia hivi, yupo ndani na nimeshaenda kumchukua mama, mama ndio yuko naye ndani. Anaumwa mno. Kaka anaumwa, swala la kuvaa mimi dela, wewe usishangae, anaumwa sana, yuko hali mbaya.
Hongera sana mwanangu.
Eh, mama.
Yaani umeshaitwa baba.
We.
Mkeo kapata mtoto wa kike.
Mama wewe.
Kwa kweli mwanangu.
Awe.
Eh.
Kwa mimi nataka.
Sasa nyinyi. Sikiliza nikwambie.
Naangalia naona mashavu yamemtoka hivi. Yaani nikikuangalia mashavu yako kama kundili yameshuka hivi. Nikasema huyu hii ngoma ya bigi. Na lengine labda shemeji, huyo mtoto akifikisha miaka 2 tu naomba mlete nyumbani. Yaani mlete nyumbani huyo kwa ajili ya kumbukumbu tu, nimweke pale ndani na nitampiga picha.
Haya bwana, basi sawa. Kikubwa tumshukuru Mungu na kwa yote yameshapita hayo, basi tufurahie tu kabebi ketu
kabisa.
Mama, habari za hapa?
Nzuri, karibuni.
Asante, hongera.
Asante.
Hongera mwana.
Asante.
Mtoto tumshike kidogo jamani. Mama.
Kapendeza na
Kapendeza kigauni dada.
Mmemsusa mwanangu mpaka kachangamka.
Mwenzangu leo tunaona tumeamua
Pilika pilika. Anaitwa nani mrembo?
Anaitwa Sulhia.
Sulhia. Kopi ya babake. Umeona?
Kabisa babake mashavu hayo.
Mtoto achini. Yaani juzi tu katosha kameshakuwa hako kakubwa kubwa. I see. Anageuza geuza macho.
Mtundu huyo.
Mtundu kama anaonekana si ujanja wa babake. Haya mama. Sisi tumekuja hapa ndugu yangu. Tuna mambo mawili yaliyotuleta. Nenda kwanza kwa bibi. Kwa bibi. Ai kamsalimie bibi.
Njoo mjukuu wangu.
Kagauni kazuri.
Na mwenyewe hana hata shida.
Mjukuu wangu alivyofanana na babake sasa mashavu.
Bwana Sultani.
Maana hali ilikuwa heka heka, anti yangu alivyokuwa anachanganyikiwa. Hali ilikuwa mbaya.
Nilikosa raha kabisa shogangu. Yaani nilikuwa nasema laiti kama hii ujauzito ungekuwa labda ndio subiri miezi 20 mbele ijayo ndio utakuja ujifungue. We, sasa hivi tungekuwa tushafikisha namba ingekuja yaani unajua nilikuwa amenifika hapa. Sina raha shogangu.
Kwa kweli ndio maana leo tumekuja ili tulimalize tu hili sintofahamu ile iishe.
Iishe.
Tuendelee na maisha mengine.
Tusameane tu ndugu yangu, yalopita yamepita, tuangalie yajayo. Labda tena ukipata nyingine ije impende mtu mwingine, hapo ataleta shida, lakini Elia
Babake itakuwa zamu ya Baba Su.